You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Awesome TV tuko na msanii bana Mbugani Republic ana represent sana, sio amemwigia Dogo Janja, anaitwa Snake Fire. Snake Fire, karibu sana.
Da, asante sana. Nafurahi tena kuwa kwa mara nyingine ndani ya Awesome TV.
Nasikia wasanii bila makeup bana kwenye interview. Hao ni maneno hayo.
Hamna, unajua vitu vingine vinategemea sababu makeup sio kwamba kila msanii mwingine anapiga makeup. Makeup labda kwenye video hizi, umeona? Interview mtu anakuja kawaida tu unajikubali.
Tutakushangaa kama msanii wa chini ya reli unakuja na makeup tunakufukuza. Sema wewe hauna makeup. Ngoja tuende kwenye point. Nimekuja kutembelea leo, naona uko na banchi na machizi zako wa kutosha. Hao wanakusupport kwenye muziki wako au ni watu tumtagi tagi uba?
Hamna, unajua so usije mimi sipendi kuwachukulia nisema ni machizi. Kwa kauli ya Kitanzania tunaonekana ni mataira, ni washikaji zangu, umeona? Ni watu ambao wananitembelea nyumbani kwamba Snake kitu gani sasa hivi tufanye. Wananishauri kwamba na idea fulani, kwa hiyo lazima waje kwamba si kuna ngoma fulani nataka niachie kipindi fulani, wanakuja tunashauriana maisha hivyo, yani tunasaidiana pia katika muziki, tunasapotiana. Ndio maana wako hapo.
Nasikia una nyodo sana.
Kuhusiana na nyodo sidhani kama ni kweli, maana masuala yani sidhani.
Nasikia wajua wasanii wenzako.
Inategemea na wasanii wenyewe, sio kwamba siwajui wasanii, inategemea na ni msanii gani unamzungumzia.
Unamjua Man Gau?
Sijai mimi simjui, sidhani kama kuna msanii kama huyo. Sijaisikia hivyo.
Unamjua Reggan Rich?
Yaani unanitajia watu ambao sijawahi kuwaona kabisa yani.
Unamjua George Ochi?
Unajua unaniuliza maswali ambayo unaniulizia kwanza mtu ambaye niko naye hapa pembeni. Yeye namjua, kwa hiyo jina namjua ni mwanangu.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza maswali hayo?
Sijajua ni kwa sababu gani.
Yaani wewe ni msanii ambao tunaangalia Wasafi TV, tunaangalia machannel ya huku mengine ambayo yameendelea. Wajua wasanii wenzako wa chini ya reli wanasema unadharau kwa sababu kuna connection fulani ambayo unazifanya, umezipata nini, nasikia umesign management, mwisho wa siku nyimbo yako umeitoa. Hebu tufafanulie, nasikia nyimbo yako iko kwenye YouTube umeiondoa. Kwa nini?
Kuhusiana na ngoma ya Bae kwa YouTube na kuitoa, yani hicho ni kitu ambacho nilisema sitaka kuzungumzia, lakini si unajua mimi sipendi kuonekana kwamba ni mgomvi wala nini, ila ni mikataba yenyewe mimi kuna mkataba ambao nilikuwa nataka nisainishwe, sikuridhika nao. Kwa hiyo nikaona unajua mkataba unaposaini unaomba usaini kwa akili zako timamu, pia uwe uombe na ushauri, umeona? Kwa hiyo mimi niliomba ushauri kwa watu wangu wa karibu, wazazi, washikaji, wakaniambia mkataba sio. Kwa hiyo mimi nikaona sio vizuri kusaini mkataba. Kwa hiyo director kuona nimekataa kusaini mkataba naye, akaniambia basi ile video kama vipi futa. Na mimi kwa kuwa video ilifikisha kweli viewers wengi kama 2.3K kama sikosei. Mwenyezi Mungu alisaidia video imefika mbali. Kwa hiyo nilipoona imefika mbali, uamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na bunch ya watu na support kubwa. Wakati nimefuta nikashangaa miujiza tu, siku naingia YouTube nakutana na bae mtu mwingine ka upload. Yaani ni mtu ambaye ameona ameshow love ngoma kala, ametafuta ameikosa, afu kai download akairudisha. Kwa hiyo mimi sina kesi, sijafuta ila shabiki amesharudisha.
Tunamtagi. Ni nani ambaye yeye ulikuwa unaingia naye kwenye mkataba afu mkavunjia? Tunataka tumtagi hapo chini na tutamuonesha hapo jina lake litashuka hapo chini kwenye kipindi, ili kama ana sign mikataba feki na wasanii anaona ni wachanga, tumjue ni nani. Tunamtagi.
Kumzungumzia ameshuta anaitwa ni director Festibon. Unajua nisizunguke sana, ni Festibon, ila ni mtu ambaye kwanza nilimchukulia kama ni mtu wangu wa karibu, tunafanya kazi kama kazi, lakini mwisho wa siku kitu anachokuja kunifanyia ni sio fresh. Kwa hiyo nikaona nifute niondoe mzozo. Yeah.
Ulivyofuta umefanikiwa. Umefanikiwa kwa misingi ipi? Yaani umefanikiwa kisanaa, yani umeona ulirudi nyuma ulienda mbele?
Tena namshukuru Mwenyezi Mungu ndo nimeenda mbele. Baada ya kufuta nimepata madirector wengine wananitafuta kwamba tufanye kazi nyingine kali, turudie ile kali kuliko ile. Nikamwambia tusifanye marudio, tufanye nyingine nzuri, yani ngoma nyingine, maana ngoma ziko nyingi. Kwa hiyo hapa yenyewe nafikiri next week nitakuwa naanza kushoot video.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Endelea kuangalia Ran Awesome TV, kuna maswali ambayo yanakuja mengi sana kwenye kipindi. Tukiangalia kwenye subscribe na comment hapa, Snake Fire.
Yeah.
Wewe uliwahi kwa DC nani? Nasty Boys. Umewahi kuiba nyimbo yao? Umewahi kuiba nyimbo ya Nasty Boy? Inaitwa Kibabe. Kibabe. Unaongeleaje hilo? Nataka ukiongelea ulimalize kabisa.
Mimi kwanza nimalize kwanza Nasty Boys na wanangu, umeona? Yaani kwanza Nasty Boys ilikuwa ni kundi ambalo ni watu ambao tumekutana, tumetoka makundi tofauti. Mimi nilikuwa nimetoka TG, wengine walikuwa na kundi lao. Kwa hiyo tukajiunganisha tukawa watu kama 7 Ambao tunajua kitu gani, kila mtu ana style yake tofauti. Kwa hiyo tukajiita Nasty. Nasty maana yake ni yani Nasty Boys maana yake ni vijana hatari, umeona? Nafikiri hapo nikiongea kwa Kiswahili naeleweka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya harakati, lakini kuna siku tulikuwa tuna idea ya beat. Kuna ngoma ya Ozu inaitwa Follow and Follow. Ile beat kabla Ozu kurekodia sisi tulikuwa tunayo sisi Nasty kama Nasty. Tuliandikia ngoma inaitwa Kibabe na idea ilitoka kwa Big Joe. Maana Big Joe ni mtu ambaye anaandika sana chorus. Alikuwa anaandika chorus akanitumia. Mimi ndo mtu wa kwanza kunitumia. Akaniambia Snake kuna ngoma na beat fulani hapa hivi, nikaingia ghetto fresh, tukapiga tizi, tukamshtua Edwin ambayo ni Kirimiti. Tukawa tumekaa tumeorganize, mimi nikaandika. Kiukweli chorus mimi na Big Joe tumeandika, tumeshirikiana. Nikaandika verse ya kwanza, almost pia na verse ya pili ambayo alifanya Kirimiti ambayo ngoma ilifutwa. Zote nilihusika mimi kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye ni writer. Kwenye Nasty Boys mimi ni mtu ambaye pekee nakuwa naandikaga, nakagua pia verse zote. Nakuwa naandika mimi na kuzihakiki pia tunasaidiana idea. Kwa hiyo ikafika mimi nilikuwa niko shule form 4, kwa hiyo ikafika wakati wanataka warekodi ile ngoma. Mimi niko shule kwa nitawalostisha. Walifanya kwa KZ, wakafanya wawili. Kweli mimi sikupenda maana walifanya bila kunitaarifu. Nikaja tu nikaambiwa tumerekodi, nikaona fresh. Sikuweka kinyongo, nilichukia tu kidogo lakini nikaona poa. Mwisho wa siku akaniletea ile ngoma akasema ngoma imefanywa vibaya, kwa hiyo tuachane nayo. Basi walipoachana nayo ikapita mwaka mzima. Basi nikaona mimi mwaka huu ulivyoingia mwaka 2018 nikasema asie jamani kuna ile ngoma ambayo mlifutaga, mimi naomba niirudie kwa sababu nina kundi langu lingine nimelianzisha. Niko na wanangu kama nilivyofanya vile vile Nasty, sasa hivi tunajiita BF Music. Tukafanya BF kama BF. Baada ya kufanya nikaweka status. Baada ya kuweka status sikuweka mimi, aliweka Thug Cliff. Na Thug alikuwa na namba za Kirimiti. Kwa hiyo Kirimiti alipoona status kwamba tuko studio ngoma inatengenezwa, alipoona ngoma imekuwa kali na beat imekuwa ni mpya na idea imekuwa ni kali, ndo akaanza kuleta maneno kwamba hii ngoma ni, lakini hakunipigia mimi, aliwapigia kina Thug. Mwisho wa siku akanitafuta, nikamwambia hiyo ngoma ni ya nani? Akaniambia basi aishe, isiwe kesi. Na hata interview niliona mlomfanyia, yeye mwenyewe alisema ana ngoma nimefanya naye nyingi tu zaidi ya 7 na kila siku mimi niko naye. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa amepanic kuona ngoma ni kali alafu sikuwashirikisha kwa sababu walikataa, na wakati na rekodi siku niliambia na rekodi, wakaniambia rekodi. Ila walijua kwamba nitarekodi na ile ile beat. Mwisho wa siku nikafanya kitu cha tofauti. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi sina beef nao wala sijaiba idea yao, ni ngoma ni yani na kinayo na hatimiliki zote ninazo yani.
Naongea sana mzee.
Ya, kwa sababu ya.
Lakini wananchi wamekuelewa. Sasa tungependa tusikie mistari kadhaa kwenye hiyo Kibabe kwa sababu watu wenyewe hiyo Kibabe yenyewe wanasema kibabe kibabe. Afu inaweza kaa hapa kuna mtu amesikia Kibabe hapa. Wewe umesikia? Una baadhi hata tatu kichwani.
Hapana, bado sijaikariri.
Sasa ngoja tupe mistari kadhaa.
Kiukweli unajua ni surprise.
Haijatoka?
Ya, haijatoka. Ni ngoma ambayo haijatoka. Iko ndo ngoma ambayo video yake inafuata. Ni ngoma inakuja video direct, haiwezi kaja audio.
Sasa mbona kama haijatoka, mbona mchizi wako ile pale amesikiliza nyimbo?
Ndio maana uliniuliza swali kwamba ni washikaji zako ni watu ambao wakija wanasikiliza ngoma gani ifuate, ipi iende. Kwa hiyo sio kwamba wanasikiliza muda mrefu kwamba kuna ngoma ziko nyingi na weka playlist kwamba ikiisha inaingia inaingia, wanaambia bana achia baya, achia ngoma fulani. That's why.
Kuna maswali nataka nikuulize hapa.
Yeah.
Jibu ya kwa yes au no. Wewe una maringo?
No.
Uko Instagram?
Yes.
Demu wako alikuwa demu wa Kirimiti?
No.
Unavuta sana bangi?
No.
Unakunywa pombe?
Kiasi.
Unakunywa pombe?
Yes.
Tunamaliza, tumeshafanya muda mrefu interview na wewe. Sasa ama jamaa zako kuna mistari yako hata hawaijui.
Yeah.
Hebu tunaomba uwape vile ambao havijui kuhusu wewe. Uwape. Shika.
Yeah, dada.
Black on the beat.
Kamoyo changu cheke cheke. Kamechokocha eh. Kwako mimi tepe tepe. Sitokuchoka eh. Hisia zangu tete tete. Umeziteka eh. Umenishika kote kote. Sijachomoka eh. Mama umenishika kunaku. Umenishika shika. Paka tabasamu ni lako. Umenipika pika. Ndani sifurukuti kwako. Umenilipa lipa. Tabia mpaka sifa ni zako. Zimenificha ficha. Kama mizuka imekupanda mama, ipandishe. Kwako nikiganda mama, igandishe.
Kama imekubana mama, ilainishe, hata kama ikizama, izamishe. Magari umeniloga, makopae, kwako nishanoga, nipike nichakae. Cause you're my alala queen, banana bling, ukifanana king. Kama yo meka andataki, mafataki yalipuka dale. Cause you're my alala queen, banana bling, ukifanana king. Kama yo meka andataki, mafataki yalipuka dale.